Hello watu wangu, watu wa nguvu, habari ya mchana. Natumai nyinyi ni wazima mahali pale ambapo mlipo. Kama mimi hivi ni mzima. Kile ambacho kinatukula maini kabisa, kile ambacho tunafikiria sasa hivi, the security of Senior Dave. Maana sasa ukiangalia vile mambo yanaenda, hawa majamaa, na nilikuwa nimewaambia mapema, Senior Dave amezingirwa na maadui. Sasa na vile wao maadui walitokana mpaka watu wake wa ndani, it is becoming tough on Senior Dave. Sasa angalia studio yake sasa. Angalia studio ya Senior Dave. Yaani pati mzuri ni kuwa Senior Dave hakuwa anakaa kwa hiyo plot. Senior Dave hakuwa anakaa ndani ya hiyo studio. Ingekuwa hapo hapo ndio studio yake na hapo hapo ndio mahali analala. We, yale mambo yangekuwa yameonekana hapa ni mambo magumu. Maana bado Chorea ako mbioni, anataka ku make sure amemumaliza Senior Dave completely, ili Senior Dave akose kuwa expose, ili Senior Dave akose kufanya kazi ya kusaidia. Manake hiyo kazi yenye Senior Dave anafanya ni kinyume cha ile kazi ambayo Chorea anafanya. Kiukweli inasikitisha sana, inasikitisha sana kuona yale mambo ambayo wanafanyia Senior Dave. Yaani kuingia studio yake kujifanya sasa mmekaa hapo fatamo tena mnatengeneza video, mnatumana, yani ili muonekane vile mulifanya, na mna make sure mumepepa kila kitu including babake Kafue mwenye alikuwa ameachwa hapo kwa kiti akiwa amelala. Oi, mimi hata nasikia kichwa inaniuma. Hata nasikia kichwa inaniuma nikijaribu kufikiria na kuona yale ambayo wanaendelea kufanya hawa watu. But anyway, kuna kitu hapa nataka tuweze kuzungumza hapa, mimi pamoja na wewe. Kabla hatujaanza, tafadhali kama huja subscribe fanya hivyo, na pia like hii video. Like hii video, bonyeza tu hapo chini kwa like, tuendelee mbele. Sasa ile kitu ambacho imeniudhi kabisa na hawa majamaa hawa ambao wanajitrain kuwa machangiri, ili bado hata hawajafika mahali, bure kabisa. Champe and Elvis. Manake kuna hiyo video nilitengeneza mwanzo nikasema hawa jamaa Elvis na Champe ni watu sasa hatari sana kwa maisha ya Senior Dave. Na nikawa nasema Senior Dave mahali yuko, tafadhali hajaribu kukaa in a secure place. Yeye pamoja na familia yake, mke wake Anita na Cynthia, wawe in a place where ambao hawawezi wakakutwa. Manake sasa hawa watu ndio wanawaonyesha, njoo twende mahali fulani mtawapata. Na kwa sababu wanajua mahali Senior Dave anakaa, mahali familia yake inakaa, ofisi yake mahali iko, so they can do anything. Hata ingewezekana kama si ile gharama ya kuhamahama tena kuenda kutafuta mahali Senior Dave angechukua ofisi yake, angekuwa already ameshift. Manake ilikuwa imeonekana kuanzia mwanzo kuwa hawa vijana watatarget Senior Dave kwa ofisi. Woi. Oi. Senior Dave. Lakini kabla sijazungumza kile ambacho nilikuwa nataka kuongea hapa, wacha nimtie nguvu Senior Dave. Ile kazi ambayo Senior Dave umefanya, ile kazi ambayo unafanya ya kusaidia watu, let me tell you, Mungu hawezi akaiacha ikaenda hivyo hivyo. God will reward you. Na Mungu atakusaidia kwa njia yeyote ile. You will be the conqueror na utashinda hii vita. Despite hii vita kuonekana imekuwa ngumu kiasi gani, despite to a point tunaangalia mpaka tunasema Senior Dave, wengine wanasema Senior Dave funga ofisi nenda nyumbani, Senior Dave fanya sijui nini. But let me tell you, Senior Dave, usiwe mwoga. Hawa watu wataletwa mikononi mwako na Mungu mwenyewe. Hata uenda wewe huta fight, you will not fight, lakini utawapata wasakucha. Hata wewe unajiuliza, nilikuwa nimefanya a lot of effort niking'ang'ana ili niweze kuweka hawa watu mikononi, niweze kuwamalizia, lakini hawakufika. Lakini at that time Mungu atakuwa ameruhusu, Mungu atakuwa ameamua enough is enough. Hawa watu hawataendelea kufanya hii mambo yote tena hivi. Itakuwa imefika mwisho wa kile ambacho wanaendelea kukifanya. Maana I believe Mungu anaona na Mungu anaendelea kuchukua a record of everything ambacho kinaendelea kufanyika. Mpaka watu waseme jameni, hii Kenya namna gani? Kenya imekuwa ngumu, uhalifu. Hata ukifungulia news kwa TV ukiingilia ukaangalia hivi, kidnap sijui nini, yani ni uhalifu, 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 kuuana kwa hali ya juu, kata kata, weka ndani ya paki, tembea nayo. Haya ndiyo mambo yenye yamekuwa Kenya, na Kenya imekuwa top kwa mambo ya crime kama hizi. Na ukiangalia Chorea ni mtu ambaye ametrain akina Champe venye walikuwa wananyatia nyatia, yani wakikuja kwa studio ya Senior Dave. I saw them. Wale watu wametrainiwa, wale watu wamekunywa mapangi na ma heroin mpaka wamekuwa sasa ni masugu. Senior Dave, despite yale ambayo wamekutendea, imagine kuingia kwa studio ya Senior Dave, wafunje, waingie, alafu wakae hapo, yani wajienjoy kwanza kumtengenezea video ili aweze kusikia uchungu wa kile ambacho walikifanya kwa ofisi yake. From there kumalizia, hey, thank God Senior Dave, tulikuwa tushasema na mapema, badilisha passwords everywhere. Nilimwambia Senior Dave and I believe Senior Dave alifanya hivyo. That is why ile wakati walijaribu kuhack account za Senior Dave wakaweza kupata ile ya foundation, but hii account ingine lazima walijaribu and they didn't manage kwa sababu alikuwa sabadilisha password. Maana sasa saa hii wameepa na kompyuta, wameepa na viti, wameepa na yani wamechukua kila kitu cha Senior Dave. Yani ni kama sasa wamehamisha ofisi, wameipeleka huko kwao msituni, waende waweke hizo vitu kule. Ayeyeyeyeyaya. Yani nasikia hasira na hawa watu. Eh? Yani wamehamisha studio ya Senior Dave, everything wamepepa wao, wamepeleka. Yani na ni watu, kwa sababu ingekuwa ni Chorea peke yake, hako hapa anang'ang'ana kufika kiasi hiki, hangeweza kama sio ule msaada, ile effort ambaye ameweza kupata kutoka kwa Champe na Elvis ndio imeweza kuzaa matunda, wameweza kufanya haya yote. That is why hapo awali, hiyo video yangu ya kwanza yenye iko hapa juu, niliweza kuambia Senior Dave aweze kukaa makini na kumprotect mke wake. Truly, maana walikuwa washasema kama wanahitaji mtoto wataenda kuipa Cynthia. And I'm very sure Anita, uchilinde mahali huko. Senior Dave, make sure unapotoka unapoingia uko na afisa. Usikae peke yako. Maana hawa watu ile target yao ni kutaka kukubring down, kukumalizia kila kitu ili usiendelee kufanya kazi ya kusaidia na kazi ya kuwasaka wao ili kuangamiza wao. Hemu yao ni kuendelea kufanya huo uhalifu ambao wanaufanya siku baada ya nyingine. Waendelee tu kufanya uhalifu. Hawataki kitu mzuri iweze kufanyika. Lakini inahuzunisha, inahuzunisha sana. To a point inaweza ikamfanya Senior Dave hata kazi yake ya kufanya sasa ikawa ni ngumu. Atakuwa wapi sasa? Wakati ofisi yote imehamishwa, wakati kompyuta zimeibwa, Everything imeenda. Hawa watu hawana huruma. Ndio manake niliambia Senior Dave, sasa hivi the moment utapata mtu, don't spare that person. Shoot to kill. Officer, shoot to kill. They deserve. Hata Champion and Elvis, they deserve to die. Mimi nashangaa. Sasa wameenda na ofisi ya Senior Dave. Wanataka kwenda waiweke kwa kichaka mahali fulani, waweke hiyo meza ya Senior Dave hiyo imeandikwa Senior Dave. Alafu wachukue viti waweke hapo, wakae wafanye live kutoka kwa msitu. Manake I'm thinking that is the thing wanataka kufanya sasa. Usiku maybe Senior Dave akiingia live, na wao wanaingia live wakiwa kula kwa msitu na vifaa za Senior Dave. Senior Dave akiwa sijui ni kwa nyumba yake hapa ni mahali papofu hivi, wao wako live wanaongea huko kwa seriously. Hawa watu wako na huruma. But anyway, kitu nimekwisha sema, and what I believe, God is with you Senior Dave, na Mungu atakupigania katika hali yoyote ile. I know at the end you will defeat these people and you will make it, na utakuwa umewamaliza kabisa, na watashangaa, watashangaa watakapopatikana na kila mmoja apate haki yake. Anyway, niko na hasira, nimekasirika na sijapenda kabisa kile ambacho Chorea wamefanya. Wacha tuangalie hiyo video. Mungu atusaidie na Mungu awalinde na awabariki wewe pia mtazamaji. Na tuendelee kumwombea Senior Dave. Tuendelee kumwombea Senior Dave na yule askari ofisa Charles, ili waweze kupata nguvu despite kuletwa chini na kuvunjwa moyo, lakini wawe na nguvu ya kuenda mbele na kulete hawa maadui na kuwamaliza. Si Mungu atubariki. Tukutane kwa hiyo next video.